Swali lake litaulizwa na Mheshimiwa Oran Njeza, mbunge wa Mbeya Vijijini.
Je, ni lini serikali itatekeleza ahadi ya kujenga kilomita 5 za barabara kwa kiwango cha lami kwa wananchi wa Mbarali? Ahadi hiyo ilitolewa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa kampeni. Naibu Waziri TAMISEMI anajibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Harun Mura Plamo. Mheshimiwa Spika, katika mwaka wa fedha 2016-2017 Halmashauri ya Wilaya ya Mbarali iliridhishiwa na kupokea shilingi milioni 793.02 kwa ajili ya matengenezo ya barabara kilomita 20 na karavati kubwa 17 na matengenezo ya madaraja 5. Serikali itafanya kila liwezekanalo ili ahadi hiyo ya Mheshimiwa Rais iweze kutekelezwa ndani ya miaka 5 hii ya utekelezaji wa ilani. Halmashauri imepanga kuweka kipaumbele na kutenga bajeti katika mwaka wa fedha 2018-2019 ili kuanza utekelezaji wa ahadi ya kujenga barabara ya kilomita 5 za barabara kwa kiwango cha lami kwa usimamizi wa wakala wa barabara vijijini na mijini, yani TARURA.
Swali la nyongeza.
Nashukuru sana Mheshimiwa Naibu Spika, na vile vile nishukuru kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Naibu Waziri, lakini kuna maswali mawili ya nyongeza. Kuna kazi zilizokuwa zinaendelea zilizokuwa zinafanywa na halmashauri na hizo zimehamishiwa kwenye TARURA sasa hivi. Je, ni lini TARURA wataanza na kuendeleza hizo kazi? Swali la pili, kama ilivyo kwenye mji mdogo wa Rujewa, vile vile Mheshimiwa Rais aliahidi kumalizia ujenzi wa kituo cha mabasi cha Mbalizi kwenye mji mdogo wa Mbalizi. Je, ni lini kazi hiyo ya kujenga kituo cha mabasi cha mji mdogo wa Mbalizi kitaanza? Asante.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Oran kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli tumekuwa na kipindi cha mpito ambapo kazi za ujenzi wa barabara katika halmashauri zetu zilikuwa zikisimamiwa ndani ya halmashauri zetu, lakini chini ya ofisi ya Rais TAMISEMI. Lakini sasa hivi tumeunda wakala sasa huu wa barabara vijijini na mijini ambao unaitwa TARURA, sasa umeshaanza kuchukua majukumu hayo. Lakini hata hivyo tunafahamu wazi kwamba kulikuwa na mikataba mingine na kazi mbalimbali zilikuwa zinaendelea, na tulitoa maelekezo katika ofisi yetu kwamba zile kazi zote ambazo kutokana na mikataba ilikuwa inaendelea ambayo iliingiliwa na halmashauri, kazi zile zilipaswa kuendelea, isipokuwa taratibu za malipo ndio zilikuwa zinafanyiwa utaratibu maalum. Na tulitoa maelekezo haya kwa mainjinia wote wale unasema manager wa TARURA katika nchi nzima katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Lakini hata hivyo wakati mwingine kulikuwa na uelewa tofauti katika baadhi ya maeneo. Baadhi ya maeneo kazi zilikuwa zinaendelea vizuri, lakini sehemu zingine kazi zilisimama, na kazi kubwa iliyofanyika ni swala zima la kuhamisha vizuri zile akaunti ziweze kufanya kazi vizuri, utaratibu uendelee kufanyika kama ilivyokusudiwa. Kwa hiyo kutokana na concern yako Mheshimiwa Oran, naomba niliagize halmashauri ya kwako hii kwamba meneja kama kuna changamoto ambayo ameipata katika ofisi yake, tuwasiliane na ofisi yetu na hasa na mtendaji mkuu wa TARURA ampe maelekezo ya kutosha nini kifanyike ili mradi kazi kule site isiendelee kukwama, kazi ziendelee kufanyika. Lakini swala zima la ujenzi wa stendi hii ya Mbarali ambayo ulizungumza stendi ulizungumza hivi sasa, naomba nilichukue hili afu nijue kwamba kuna kitu gani kilichokubaliwa na stendi hiyo imefikia wapi, ni changamoto iko wapi, na hili naomba nihakikishe ofisi yangu itasimamia lengo kubwa, sababu ahadi ya Mheshimiwa Rais lazima itekeleze. Kwa hiyo Mheshimiwa Oran, naomba nilichukue jambo hili, tutaenda kulifanyia kazi haraka iwezekanavyo, kuangalia nini tufanye tuhakikishe stendi inatengenezwa.
Mheshimiwa Mwalongo, swali la nyongeza.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi. Mheshimiwa Naibu Spika, TARURA imepokea na kazi hizi za barabara katika halmashauri zetu. Sasa katika masuala haya ya barabara, sisi katika halmashauri tulikuwa tunakarabati barabara hata katikati ya msimu. Inaweza kutokea mvua nyingi ikasomba barabara, halmashauri inatoa lori, wananchi wanashiriki kujenga ile barabara. Je, sasa katika kipindi hiki cha TARURA je, wataendelea kufanya hiyo kazi? Kwa sababu sasa TARURA haina malori, haina Halmashauri na malori haina mafungu ya barabara, lakini TARURA wana mafungu hawana malori. Hapa utaratibu wa kurekebisha barabara utakaeje?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mwarongo kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hili jambo wala kwanza halina mashaka kwa sababu jukumu hili sasa liko chini ya TARURA. Lakini kufahamu sio halmashauri ya kwako peke yake, kuna halmashauri mbalimbali wengine wa magreda. Lakini nafahamu magreda haya au malori haya sio kwamba yatakuwa yanafanya kazi peke yake, lakini inawezekana kitega uchumi cha kwenu nyinyi kama katika halmashauri. Wakati TARURA inafanya kazi yake, wakati inatekeleza kupitia meneja wa TARURA katika ngazi husika, lazima kama utaratibu wa kukodi malori utafanya katika utaratibu ule ule tu usiokuwa na kikwazo. Kwa hiyo kama mna malori yenu, mna magreda yenu ambayo na nyinyi kama ni sehemu ya kitega uchumi kwenu, barabara zitakuwa zinaenda zinajengwa katika maeneo yale. Kama singe mtakuwa na utaratibu wanaotengeneza zile barabara, nitakuwa ninakodisha. Jukumu ni kubwa ni kwamba TARURA itimize wajibu wake. Kwa hiyo Mheshimiwa Rongo, naomba usihofu, kila kitu kitaenda vizuri. Ni kipindi cha mpito tu, kina mashaka kwa sababu ni jambo jipya, lakini jambo hili litakuwa halina matatizo aina yote. Tutafika muda mtaona kila kitu kinaenda vizuri katika halmashauri zetu.
Mheshimiwa Pasco Haonga, swali la nyongeza.
Tatizo la miundombinu ya barabara katika mji mdogo wa Rujewa inafanana kabisa na ubovu wa miundombinu ya barabara katika mji mdogo wa Mlowo, jimbo la Mbozi. Je, Mheshimiwa Waziri, nini ahadi yako kwa wanamlowo kuhusu miundombinu mibovu ya barabara ambayo kwa kweli ni tatizo la muda mrefu sana?
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Haonga kama ifuatavyo. Mheshimiwa Haonga, unapozungumza swala la Mlowo, nafahamu kwamba changamoto kubwa ya wabunge wengi humu ni swala zima la miundombinu ya barabara katika halmashauri zetu. Ndio maana nawashukuru sana katika mpango ule wa bajeti mwaka huu mmeona tumetenga bajeti kubwa karibuni ya shilingi bilioni 263. Lengo kubwa ni kwamba barabara za vijijini vyenye vikwazo na zile barabara zingine tuweze kuzihudumia. Kwa hiyo naomba niseme kwamba katika eneo la kwako ulizungumza, na kwa sababu tumeshawaajiri watu tena tunawapa performance contract ya jinsi gani kila manager katika halmashauri anapoenda ule afanye kazi yake, na tutaipima, na mtu manager ataposhindwa kudeliver, manake hatakuwa na hiyo nafasi, atapewa mtu mwingine. Naomba ondoa hofu, ni kwamba tutakuwa katika mkakati wa kutofanya kazi tena kimazoea katika utaratibu wa sasa, na kwa sababu jambo hili liliahidiwa katika ilani ya Chama cha Mapinduzi, lazima tuwe na TARURA. Tutaenda kulitekeleza kwa nguvu zote. Naomba ondoa hofu katika eneo la Mlowo, tutalifanyia kazi kwa haraka iwezekanavyo.
Mheshimiwa Mipata, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kunipa nafasi. Wakati wa kampeni Mheshimiwa Rais alitembelea Namanyere na akasema, akatoa ahadi kwamba akipita tutapata kilomita 5 ya barabara ya lami. Nataka kuuliza, na Mheshimiwa mbunge wa jimbo amekuwa akilisema mara kwa mara, lakini mpaka sasa haijatekelezwa. Nataka kujua serikali ina mpango gani kutekeleza ahadi ya Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Naibu Waziri Ofisi ya Rais TAMISEMI, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya TAMISEMI naomba kujibu swali la Mheshimiwa Mipata, mbunge wa Nkasi kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, ni kweli na hata nilipotembelea Namanyere, Mheshimiwa Kesi alizungumza katika mkutano nilipokuwa naongea na watumishi kuhusu ahadi hiyo sambamba na ahadi ya maji ambayo bwawa lilikuwa linaendelea kujengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mipata, kwa sababu nafahamu pale Namanyere ndio makao yenu makuu ya mji, kwa ahadi hii ya serikali na sisi ametupa dhamana katika ofisi yake kuhudumu katika ofisi yake, tutafanya kila liwezekanalo katika kipindi hichi cha miaka 5 ahadi ya Mheshimiwa Rais kupitia TARURA tutaitekeleza. Tutakapofika 2020 tusiwe na changamoto nyingine yoyote kutoka swala zima hiyo kilomita 5 Mheshimiwa Rais alizoahidi.
Waheshimiwa Bunge, tunaendelea. Mheshimiwa Joseph Kizito Mhagama, mbunge wa Madaba, sasa aulize swali lake.
Je,